Tuoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũririkana mũthamaki wa bũrũri ũrĩa tũrendete na ũrĩa wonirie athuri njĩra na akiuga macokererie mĩtugo yao. Nĩ tũkwenda gũkorwo na gĩtĩo nĩ ũndũ wa kũririkana ũguo. Orerie no meke wega na mahinda mothe ũkamaririkanaga ta ũrĩa tũrĩmũririkana. Ithuothe kuma Ngong'u nginya Karĩ matũra. Thathaiya Ngai thai. Kũrwagĩra athuri.
Jina mimi ni Munyua Shamte Munyua, Vice Chairman Kiambu County, Kiama Kia Ma.
Asante sana.
Wakati Mheshimiwa Rais Kibaki alichukua usukani 202, tulianza na tukatokea kwa wingi na akatukubalia kwenda kuomba maombi yaliyo tulikuwa tunaomba, na tukaanzia na amekuwa mfano mwema wa Kikuyu ya kwamba ameturudishia ile utamaduni wetu. Hata kila mtu sasa mkiona kama ni kwenda kuoa, siku hizi watu wanaenda kuoa kama wameanza ile mambo ya zamani kupeleka mali na mambo yote imerudi kama kawaida, ya kwamba ile babu zetu walikuwa wanafanya ni kama tumeanza kuyarudia. Kwa hivyo tunajivunia Mheshimiwa Rais sababu mpaka sasa tukienda mahali popote kuomba tuko na uhuru wa kufanya mambo zetu zote. Aliturudishia heshima yetu kama sisi wazee wa jamii wa Kikuyu, akaturudishia utamaduni wetu. Kwa hivyo kama sisi wazee wa jamii ya Wakikuyu, wa jamii ya Mlima Kenya, tuko na heshima isiyo ya kawaida kwake, tukikumbuka ile mambo ametufanyia. Ameleta mabadiliko Kenya hii, akaweka economy ikaendelea mbele, mabarabara akajenga, reli akaleta mambo akajenga, akaleta mambo ya Vision 2030 ndio hii tunayaona. Kwa hivyo tunamkumbuka kwa mambo mengi sana kama sisi jamii na wazee wa jamii yetu ya Kikuyu.
Mani wa kulia Mwai Kibaki amefanya mengi ya kukumbukwa hata na watoto ambaye hawajazaliwa watakuja wakute mwanzo ilianzia wapi, kwa sababu wakati nilikuwa mahali nilikuwa nasomea ilikuwa ni barabara ambayo huwezi kupita, kukinyesha basi sasa wewe utaanguka mara 10 kabla hujafika kwa shule. Na sasa ni lami, imewekwa lami mpaka hata kwa mlango wa shule. Sasa hiyo ni maendeleo ambayo alilete, hatuwezi kusahau kamwe, kwa sababu shule vile vile, watoto wetu siku hizi kuna kiwango ambapo president wetu aliweka na akapatia kusema, akasema kwamba watoto shule ni bure. Na sasa si haya ni maajabu sasa, kwa sababu tulikuwa tumekaa miaka mingi hatujasikia ukielezwa ati sasa shule itakuwa bure kwa watoto wote, lazima waende shule, na kama mtoto hataenda shule basi wewe unastakiwa wewe mzazi, kwa nini mtoto hajaenda shule? Kwa hivyo tunajivunia.